Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zailisa. Wanamuita biharusi mtarajiwa. Zailisa biharusi mtarajiwa. By the way, nimetoka kuletea story tofauti tofauti siku ya jana. Walikuwa na jambo lao tarehe 18, walikuwa na jambo lao. Na yes, limeshafanyika. Zailisa alipewa gari, kavishwa pete, kaambiwa baada ya siku 10 harusi inafungwa. Kwa hiyo sasa hivi ni biharusi mtarajiwa. Na hapa bwana, kuna video yake hiyo hapo imeweza kupostiwa. Watu wanasema kwamba ni kazuri, ni kazuri tena. Anasema kwamba na kenye bahati ya ndoa, itasema ndo hazidumu hata miezi miwili hapo, waga hazifiki. Anasema amependeza, lakini baada ya huyu kusema hivyo, na huyu akaja akasema kwamba ila mimi sijawahi kumuelewa hata kidogo, hasa kidevu chake. Huyu akaja akasema pia kwamba na midomo yake pia, kwa sababu kwamba mimi mdomo wake ndo siuelewi, kwa sababu kwamba mimi mdomo wake sijui ndo huwa anaifanyaje, ananikera, kwa sababu kwamba nilidhani ni mimi peke yangu. Akaja akasema unataka uelewe nini? Mungu kamuumba hivyo. Akaja akasema kwamba huenda ni fundi. Akaja akasema hapana, midomo kuna nini anaifanya, sijui maringo yamezidi. Okay. Mwingine pia akaja akasema ila ujue hamna mkamilifu, hujafa hujaumbika. Akaja akasema pia kwamba muombeeni heri jamani, tupendane wote ni Watanzania. Akaja akasema kabisa, umeona jamani, kazi kumponda kuliko kumuombea, sijui watu tupoje. Akaja akasema walai, sijui ni wivu ama ni kitu gani. Kwa sababu kwamba husida tu, bi mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba hapana, kwa kweli Manara lazima aweweseke kwa Rushaina. Kwa sababu kwamba ni wa kawaida sana tu. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba anaendelea kule, inaonekana ni mwanachama wa Kitimoto. Jamani. Akaja akasema kwamba ipo tu siku atapata wa kudumu naye. Akaja akasema na huenda akawa ni Haji Manara. Akaja akasema ni mzuri mno, kidevu chake kama cha Michael Jackson. Sema cha Zailisa ni OG, cha Michael Jackson ni cha sajali. Akaja akasema kazuri kenyewe, hicho kidevu kama Print Zinta ama Aisha Warai, Aisha Wareilai. Sijui maana gani. Akaja akasema nywele sasa jamani, kwa sababu kwamba shenzi kweli. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kazuri sana. Akaja akasema tuwape miezi 6 hawa hawatadumu. Sasa kwamba kila mwezi umlipe milioni 5 ya nini wakati raha twapata wote. Kwa sababu kwamba watu na bahati zao, mashallah. Mungu akulinde mdumu katika ndoa yenu na Allah awajalie kizazi chema. Mwingine pia akaja akasema kwamba ashasema hapo. Pia akaja akasema pia kwamba miwili nyingi hizo. Anasema huyu tumpeni mwezi mmoja tu. Kwa sababu kwamba she is so beautiful. Kwa sababu kwamba tatizo matarajio yake akishaolewa maisha atakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo mitoko ya outing na vacation za maisha Instagram, kumbe kiuhalisia ni tofauti kabisa. Bwana atakapomwambia leo sina bandika, kwamba leo sina bandika maharage, na lugha hiyo itakuwa ni ngumu sana kwake kuielewa. Anasema kwamba mara nipe hela nikanunue kile na kile, Bwana akikwambia subiri nitakapopata, anasema kwamba hapo ndipo pagumu wanawake kupaelewa. Naona bwana. So hapa anasema matarajio yake ya sasa hivi Zailisa inawezekana ni makubwa, kwamba bwana akishaingia kwenye ndoa maisha yatakuwa ya raha, outing kama zote, kwenda huku kurudi kule na nini, unajua zile. Lakini kumbe ni tofauti kwamba wenda atakapoingia kwenye ndoa maisha halisi yale, kiachilia mbali na haya mitandaoni, huenda akawa tofauti. Bwana atakapoombwa hata laki atasema sina. Zailisa labda atachukia na vitu kama hivyo. Watu wanatabiri hivyo. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba watu acheni wivu na makasiriko, kwa sababu kwamba mdomo sasa jamani, kwa sababu kwamba atakushinda tu. Mwache Mungu, kwamba mwache Mungu ana mipango kwa kila mtu.
Anasema kwamba yule wa mwanzo labda haikuwa mipango ya Allah, so huyu tumwombee, tusiwe na husda. Mwingine pia akaja akasema kwamba na watadumu ili ujue Mungu sio mjomba wako. Yakaja akasema kwamba vichwani sasa jamani, kwa sababu kwamba mashallah Zari mzuri sana. Anasema kwamba acheni wivu nyie, mnamkosoa pumbavu zenu. Eti Zari, by the way ni ZAILYSSA. Yakaja akasema kwamba kila la heri mrembo, kwa sababu kwamba mbona kama sura ipo upande upande, kwa sababu kwamba bi mzuri huyo. Anasema kwamba hiyo sinapu mchukulia kipua kama kigogo. Yakaja akasema kwamba bi harusi mbona tuminyosho twakuchakaa mtu. Anasema kwamba ndio umechumbiwa, unatakiwa uwe ng'ari hata ukiwa nyumbani. Yakaja akasema karembo kweli, Mungu akutunze ZAILYSSA. Yakaja akasema pia kwamba ni wa kawaida tu mashallah, kwa sababu kwamba mwanamke akisuka ndio kwamba mwanamke akisuka hivyo kienyeji kunakuwa na hamu sana eti kienyeji manake anakuwa na hamu sana ya kufanya mapenzi. Okay. Yakaja akasema hicho kidevu sasa, kwa sababu kwamba hicho kipilipili jamani, sikujua kama ndio ZAILYSSA huyu, nikajua bibi wa kijiwe nongwa. Ila akasema hizo nywele mwe, kwa sababu kwamba mzuri mashallah, kwa sababu kwamba Mungu awasaidie mzeeke pamoja, amin inshallah. Kwa sababu kwamba labda hawaja anasema kwamba ndio maana anahangaika, kwa sababu kwamba dawa ya mganga inakuwa ishaisha. So ndio hivyo, ni baadhi tu ya comment za watu ambazo bwana ameweza kutia hapa kwa mrembo huyu ambaye ni ZAILYSSA. Tunafahamu sasa hivi bwana yupo katika heka heka, yupo katika heka heka za kufunga ndoa na nini vitu kama hivyo. Naona bwana. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.